Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuanzishwa kwa utekelezaji wa pendekezo la jopo kazi kuhusu mabadiliko kwenye sekta ya elimu, ambapo sasa matokeo ya mtihani ya kitaifa KCSE yataanza kujumlishwa kwa njia tofauti. Akitangaza mikakati ya kuhakikisha mitihani ya kitaifa itakayoanza mwezi Novemba na kukamilika Disemba imekwenda ilivyotakiwa, Machogu amesema kwamba ujumulishaji wa KCSE utazingatia masomo mawili ya lazima ambayo ni hisabati na lugha moja kati ya Kiingereza, Kiswahili na lugha ya ishara.
In the new grading system that will be applied to the 2023 KCSE examination, the only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili, or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another five best performed subjects.
Mfumo huu unalengwa kuongeza idadi ya wanafunzi watakaojiunga na taasisi za kiufundi. Ni tofauti na ule wa awali ambapo ulihitaji jumla ya masomo 7, matano ya lazima ikiwemo hisabati, Kiingereza, Kiswahili, masomo mawili ya sayansi na mengine mawili. Aidha, Wizara ya Elimu imeweka bayana mikakati mbalimbali ya kudhibiti udanganyifu kwenye mtihani wa kitaifa, ambapo idadi ya maafisa katika kituo cha mtihani imepunguzwa.
With effect from this year's exams, the collection of the KCSE examinations papers will be done twice from the container. The Council has mapped all examination centers to the nearest distribution point so that every school is able to pick its examination papers more efficiently.